Ndio mtungi pekee uliosalia, mengine yote na maji, hivyo kachoteni utu yatatosha.
Amani iwe juu yenu.
Na kwako pia.
Himaya yetu imejaa sana upendo na amani. Hii ni toka enzi ya mababu na mababu. Naomba sana tuilinde amani hii iliyokuwepo.
Usijali hilo babangu. Sisi tutaitetea amani, na kwa sababu nipo na ndugu yangu, ondoa shaka kabisa.
Kesho kuna mwanaimaya mwingine anaoa. Na vipi kuhusu nyinyi? Mna mpango gani na kuoa? Au mnasubiri mpaka mimi nife ndio mje kuoa?
Hapana baba, mimi nakuahidi nitafanya hivyo hivi karibuni.
Na wewe je?
Mwanamke ambaye anaolewa kesho ndio yule ambaye nampenda mimi. Kama ungeweza babangu, ungeweza kusitisha hiyo ndoa ili mimi niweze kumuoa huyo binti hata sasa hivi, ili niweze kumuoa mimi niweze kufurahisha babangu.
Hapana. Wao wameshapendana. Na usipende kuingilia mapenzi ya watu. Waache waoane. Na kingine, hata ikitokea nimekufa, sipendi mwanyanyase wanaimaya eti kwa kigezo kuwa nyinyi ni watoto wa chifu. Sijui umenielewa?
Sawa baba.
Alafu baba, mpaka sasa hatujajua ikitokea umekufa ni nani atakuwa mrithi halali wa kiti chako?
Pole Mwantumu, najua unaumia kuona kesho Njenje anaenda kuoa. Mungu atakujali, utapata mwanaume mzuri. Usihuzunike.
Lakini aende anachezea bahati. Unajua anapendwa sana na Ndila. Sijui kwa nini anamng'ang'ania mpiga ngoma yake ambaye ana mbele wala nyuma.
Tusiyazungumzie haya, maana mnazidi kunitonesha vidonda tu hapa.
Amani iwe nawe baba.
Na kwako pia. Ehe. Unakwenda wapi bi harusi? Sio vizuri kutembea wakati kesho ndio harusi yako tu.
Nilikuwa naelekea kwa Njenje.
Njenje ametoka. Kwangu hayupo na wala kwake hayupo. Eh? Ameelekea kwa marafiki zake. Vipi kwani? Una tatizo?
Hapana baba, Tatizo alipo, ila nilimkumbuka tu.
Aha, sawa. Mimi nilikuwa natoka kidogo kwenda kuandaa shughuli kidogo, maana kesho ndugu na jamaa zake watafika hapa kwa ajili ya shughuli yenu. Wewe njoo baadaye utamkuta, kwa sababu ndugu zake wanakuja hapa na mimi natoka kuandaa shughuli zozote kwa ajili ya mambo yenu.
Sawa baba.
Haya, twende tuongozane.
Sawa.
Bi Sifa,
Ndiyo.
zungumza na Awenda akubali kuolewa na mimi, maana nampenda sana na nahitaji kumfurahisha babangu. Chonde chonde na kuomba.
Ni kweli, lakini umejaribu kumshirikisha babako juu ya hili?
Ndiyo, lakini kama unavyomjua babangu, apende wanaimaya wake wapate shida na wateseke.
Ndiyo, lakini mimi sina mamlaka juu ya hili. Ni vyema ungeongea naye yeye mwenyewe, na uzuri ni kwamba mwenyewe huyo anakuja.
Amani iwe nanyi.
Na kwako pia.
Kakako yuko wapi?
Ameenda kuzungumza na Awenda.
Ameenda kuzungumza na nini tena?
Baba, mimi nilimueleza Ndila kuwa siku 3 kutokea leo nitamuoa Mboni. Hivyo naye akatamani tuoe siku moja. Ameenda kumbembeleza Awenda ili aweze kulifanikisha hilo.
Lakini nilishamkataza kwa sababu Awenda anaolewa kesho. Kwa nini anakopo dhaifu hivyo? Sasa ningetafuta mwanamke mwingine.
Baba, Ndila moyo wake umemdondokea Awenda. Nadhani tungemwacha ajaribu kuzungumza naye tena. Huenda awamu hii Awenda atafungua milango.
Sawa. Lakini asitumie nguvu, sababu himaya yetu haina desturi ya kutumia nguvu wala mabavu. Hatupendi kunyanyasa raia wetu.
Najua una uwezo wa kunipa kila kitu kwa sababu wewe ni mtoto wa kiongozi, lakini kwa sasa nahitaji furaha na sio mali wala utajiri. Naomba unisamehe kiongozi wangu, nampenda sana Njenje japokuwa ni maskini. Naomba ibariki ndoa na Mungu atakubariki, utapata mwanamke atakaye kupenda zaidi yangu mimi. Tafadhali
Sawa Awenda, mimi nimekubali uolewe, lakini tambua kuwa unatembea na moyo wangu. Nakupenda sana Awenda, nimeridhika mimi akuoe, niko tayari.
usihuzunike, utampata tu atakayekupenda.
Anaolewa Awenda anaolewa, anaolewa Awenda anaolewa, Naolewa awenda naolewa, anaolewa awenda naolewa.
Namuoa awenda namuoa, namuoa awenda namuoa.
Unamuoa awenda unamuoa, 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 unamuoa,
Unamuoa awenda unamuoa,
unamuoa awenda unamuoa, unamuoa, unamuoa awenda unamuoa, ai ai, unamuoa awenda unamuoa.
Kijacho, umekawia sana kurudi.
Alikuwa bado anaiandaa, hivyo nikaona niisubiri. Tuendeleeni kufurahi ndugu zangu.
Unamuoa awenda unamuoa, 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 unamuoa awenda unamuoa.
Kipenzi changu, ina maana umeshindwa kabisa kumshawishi rafiki yako leo na kaka yangu?
Awenda na msimamo sana. Inaonekana anampenda sana Njenje. Nimejaribu sana kuongea naye lakini imeshindikana. Na amesema hawezi kabisa kubadili msimamo wake.
Sawa basi, kama ndio hivyo, Ndila hana budi kutafuta msichana mwingine.
Vipi hali ya chifu, anaendeleaje?
Bado hali ya chifu imekuwa kubadilika badilika, yaani kuna muda anakaa sawa, kuna muda anazidiwa.
Pole sana. Mungu atamsaidia, atapona. Nilikuwa naomba uniruhusu nikapumzike, maana nimechoka sana kipenzi.
Kipenzi changu, kwa nini usiku wa leo usilale hapa?
Marehemu, mimi tushakubaliana kuona mwili wangu mpaka tutakapofunga ndoa. Naomba tu endelee kuwa mvumilivu. Mimi naondoka.
Njenje, leo ni siku yetu ya kufunga ndoa. Kwa nini umeamua kunidhalilisha kiasi hiki? Kwa nini?
Awenda, kwani kuna nini kinachoendelea? Mbona mimi sifahamu chochote?
Kitu gani ambacho kielewi hapa? Kitu gani ambacho kielewi?
Uliniambia kuona mahusiano na Mwantumu. Mbona ni muongo kiasi hiki? Basi ungesubiri siku yetu ya harusi ipite. Umenidhalilisha Njenje. Lakini kumbuka, nimewakataa wengi kwa sababu yako, lakini unaamua kuniumiza kwa sababu yao. Asante, asante Njenje.
Kimende, kuna nini hapa?
Mwanao NJENJE amefumaniwa na Mwantumu.
NJENJE, kwa nini umeamua kunitia aibu kwenye himaya yangu? Unafanya tukio la ajabu tena uchafu mkubwa siku ya harusi.
Machozi yanayotiririka kutoka ndani ya mboni za macho yako yanaashiria maumivu makali ambayo moyo umeshindwa kustahimili. Pole sana Awenda.
Ndila, hakuna kitu kinauma kama kusalitiwa na mtu uliyemwamini, kumheshimu na kumpenda. Ni kwa nini NJENJE ameukatili moyo wangu kiasi hiki? Ni kwa nini?
Awenda, hata mimi mwenyewe naumia sana nikiona machozi yanakutoka. Najua ulimpenda sana NJENJE, lakini kumtafuta na ustahili ndio njia pekee ya kuziba pengo ya yule umpendaye. Niko tayari kukufuta machozi na kukupa furaha ya kudumu. Nakupenda Awenda.
Najua NJENJE ameikosea sana familia yako, ila sisi kama wazazi hatupasi kuendeleza chuki dhidi ya hili lililotokea. Nikuombe radhi mzee mwenzangu.
Familia yangu imeshaondoka tena kwa aibu na fedhea kubwa. Unategemea huo msamaha wako unaoomba utasaidia nini? Baba NJENJE, sitaki kukuona.
Mwenzangu, sisi ni wakosefu, ndio maana niko hapa kwako leo. Mtoto ameshateleza, nisamee mimi. Mzee mwenzangu, sisi ni majirani, tena tumetoka mbali sana, kumbuka hilo.
Nasema hivi, sitaki kukuona wewe wala huyo mwanao NJENJE. Na mwanangu nimemwambia nitakapobaini kama yeye bado ana mawasiliano na huyo mwanao au bado wana ukaribu, akatafute mama yake. Sitaki.
Ah, jirani, hasira hasara hiyo. Haya, mimi naondoka.
Hivi unadhani ni nani utakayemwambia atakuelewa kuwa hujafanya kitu na Mwantumu? Alafu ulikuwa na haja gani ya kunywa ukalewa ukalala na Mwantumu bila kujielewa? Unaona sasa madhara yake? Mbaya zaidi sasa, Mwantumu akiulizwa anasema wewe na yeye ni wapenzi na mnapendana. Hivi ungekuwa wewe ungefanya nini?
Hakuna ukweli juu ya hilo. Mbona naomba nisaidie tafadhali, nampenda Awenda.
Sawa, nitajaribu. Mimi naondoka.
Nakutegemea Mboni. Mwantumu, mimi na wewe hatuna mahusiano. Ni kwa nini unathibitishia tu kuwa tuna mahusiano?
Mimi sijawadhibitishia, bali wao wenyewe wamejionea tukiwa kitandani, tena tumekumbatiana. Sasa kuna haja gani ya mimi kuwadhibitishia hilo?
Mwantumu, kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Maana kila mtu ninayemuuliza anasema haelewi. Naomba nisaidie Mwantumu. Mwambie ukweli Awenda kuwa mimi na wewe hatuna mahusiano wala hatujafanya chochote kile. Tafadhali nisaidie kwa hilo.
NJENJE, kila kitu unachokiona kilipangwa.
Kilipangwa na kina nani? Na niliwakosea nini mpaka waamue kusambaratisha ndoa yangu?
Unataka nikujibu maswali yako au unataka nikusaidie kwenda kumwambia Awenda kuwa mimi na wewe hatuna mahusiano?
Nahitaji uambie watu wote juu ya hichi kinachoendelea. Na pia umwambie Awenda kuwa mimi na wewe hatujafanya chochote kile ili aweze kunisamehe.
Umejipangaje?
Una maana gani?
Najua unajua kuwa nakupenda kiasi gani. Na jana walikulewesha sana, hivyo sikuweza kufanya kitu chochote na wewe. Kama hutojali, twende kwako ukaniridhishe kingono, kisha nikusaidie hilo jambo lako. NJENJE, bila mi kuzungumza ukweli, basi tambua kuanzia sasa Awenda ataenda kuolewa na Ndila mtoto wa chifu.
Niache. Kwani lazima unishike?
NJENJE, kwa hiyo hutaki au? Sema kama hutaki mimi niondoke.
Mimi najua ni kiasi gani unampenda sana, na ndio maana nakwambia ukweli. NJENJE alilewa. Hebu msamehe, kisha mkanye asinywe tena pombe, maana yeye bado anakuhitaji. Mpe nafasi ya mwisho.
Kiukweli bado namhitaji kwa sababu nampenda sana, lakini amenidhalilisha mbele ya wanaimaya. Mimi siwezi kumsamehe Mboni.
Naomba unisikilize. Fanya maamuzi yatakayoleta amani na furaha katika moyo wako. Usijali nani kasema nini na nani ataongea nini, kwa sababu mapenzi ni ya wawili. Awenda, msamehe mwenzio.
Nampenda Njenje.
Kweli
Ndiyo.
umemsamehe? Basi kama umemsamehe, inuka twende kwake ukamweleze kuwa umemsamehe. Naamini akikuona atakuwa na furaha sana.